Lea Mama Samia hajawahi kunikata tabasamu. Sasa hivi nimekuja hapa naongelea sekta ya utalii. Nikizungumzia sana filamu iliyofanywa na Rais Mama Samia, Rais wa awamu ya sita, The Royal Tour, ambayo The Royal Tour imeleta faida zifuatazo kwenye sekta ya utalii. Royal Tour imechangia kuongezeka kwa watalii na kuongezeka kwa hifadhi, kuongezeka kwa uwekezaji wa hifadhi za taifa. Pia serikali ya awamu ya sita imeimarisha utalii wa puto katika hifadhi ya Tarangire, Ruaha pamoja na Mikumi. Serikali ya awamu ya sita imejenga viwanja vya ndege 11 katika hifadhi za taifa za Ruaha kiwanja kimoja, hifadhi ya taifa ya Nyerere viwanja vitatu, hifadhi ya taifa ya Mkomazi viwanja viwili, hifadhi ya taifa ya Mikumi kiwanja kimoja, hifadhi ya taifa ya Serengeti kiwanja kimoja. Na pia serikali ya awamu ya sita imewezesha Tanzania National Parks kupata tuzo za Best Practice Awards kwa mara tatu mfululizo katika awamu ya sita. Na pia katika awamu ya sita hifadhi ya taifa ya Serengeti imepata tuzo za World Travel Awards kwa mara tano mfululizo katika hiyo hiyo awamu ya sita. Pia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alitembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti kuionyesha nchi nzima ufahari wa Tanzania. Tanzania ndio tunda la Afrika, ndio nchi inayojulikana kwa utalii. Yaani unapoongelea sekta ya utalii kimataifa huwezi kuiacha Afrika. Na Tanzania kwa sasa ina jumla ya hifadhi za taifa 22, nitazitaja. Hifadhi ya taifa ya Ruaha iliyopo mkoani Iringa, hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa iliyopo mkoani Iringa, hifadhi ya taifa ya Mkomazi iliyopo mkoani Kilimanjaro, hifadhi ya taifa ya Tarangire iliyopo mkoani Kilimanjaro, hifadhi ya taifa ya Serengeti iliyopo mkoani Mara, hifadhi ya taifa ya milima ya Gombe na Mahale zilizopo mkoani Kigoma.
Asante sana. Asante.
Zipi zimetokana na Royal Tour kiuchumi ukiacha hizo ambazo zimezitaja? Dakika mbili.
Imefanya ongezeko la watalii kwa sababu mwaka 2020 kabla rais hajaingia kulikuwa kuna uviko 19 ambayo ilishusha sana pato la utalii. Kupitia Royal Tour taifa limeona asili ya Tanzania, mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo watalii wameongezeka. Pia kuongezeka kwa watalii imejenga loji 32 na makambi ya kudumu 142 ambayo yameongeza nafasi za ajira 135 kwa wazao wa Tanzania.
Wakili.
Mimi maksi zangu kwako bado ni kubwa sana.
Asante.
Chief Guy.
Unaendelea kunifurahisha na kunifanya nijivunie kuwa jinsia yake. Hongera sana.
Asante.
Wow, kwa ndio maana Korombo alikuwa anasema eti umeshtukizwa au kwa hiyo unatetewa, lakini upo vizuri. Hongera sana. Asante sana majaji.